Alafu warudi mikononi mwako wakiwa wazima. Inagharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi Mungu ananipenda na sitawahi wacha Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kwa upendo tu mkubwa ambaye ananipenda kukupa uzima pamoja na familia yako. Ni zawadi kubwa ambayo Mungu amenipa. Bwana asifiwe. Watasimama tu muwaone kwa sababu wako hapa. Bwana asifiwe. Msimame. Bwana asifiwe. Hao ndio watoto Mungu alinibariki na wao, na ninapenda sana hao watoto. Ni zawadi kubwa ambayo Mungu alinipa, na kila wakati ninawaombea. Bwana asifiwe. Kuna kasichana huko nyumba Gesha. Bwana asifiwe. Amen. That is the only girl I have. Bwana asifiwe. Na yeye ni kitinda mimba wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alafu niko na last born kwa vijana, kako hapo, kanaitwa Baraka Wanjala. Baraka, Bwana asifiwe. Amen. Mungu ananipenda kunipa vijana. Bwana asifiwe. Niko na Ezra hapo. Bwana asifiwe. Niko na Simon. Bwana asifiwe. Mtoto ambaye niliteseka sana na yeye katika maisha yangu ni huyo Simon. Bwana asifiwe. Sikulua na lala na yeye ndiye alinifundisha mimi kuomba. Kama sio Simon mimi singejua kuomba. Bwana asifiwe. Lazima kwa hii maisha kuna kitu kitakuwa kinasababisha wewe kumjua Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Huyo mtoto alisababisha nikajua Mungu zaidi. Simon, Bwana asifiwe. Amen. Alafu my second born, Paul. Bwana asifiwe Paul. Unajua Paul anapenda tu kucheka, hana maneno mengi. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mtoto wangu katika familia, ninamjua sana, hana maneno mengi. Bwana asifiwe. Alafu my first born ambaye alifanya mimi nikakuwa mama, ndio huyo. Bwana asifiwe mwalimu. Amen. Ni mdogo hivyo lakini anawabeba wote. Bwana asifiwe. Ni mdogo hivyo lakini ako na mwelekeo anawapatia. Ninashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Ketini. Bwana asifiwe. Ninashukuru mwalimu wa siku ya leo ameweza kutufundisha juu ya misingi. Bwana asifiwe. Nami nitaendelea kwa sababu misingi ndio huharibu maisha ya watu. Bwana asifiwe. Vitu hivi vyote tunapitia, chanzo tu ni misingi. Hakuna kitu kingine kinatuumiza. Bwana asifiwe. Nitaongea juu ya kujenga jina. Bwana asifiwe sana. Kujenga jina lako. Bwana asifiwe. Jina lako umelijenga kivipi katika ulimwengu huu? Bwana asifiwe sana. Kwamba halisi nalio nafasi sina. Kuna mtu ako na mali, ako na kila kitu, lakini hana jina. Bwana asifiwe. Tutafungua Methali 22 kuanzia penyewe. Nitakuwa na msomaji tafadhali. Methali 22 kuanzia penyewe.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
na neema kuliko fedha na dhahabu.
na neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana asifiwe. Heri kuchagua jina jema kuliko utajiri, mali nyingi. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na mali lakini hauna jina. Ukiwa na mali kuwa na jina. Bwana asifiwe.
Tajiri na maskini hukutana pamoja.
Tajiri na maskini hukutana wote pamoja.
Bwana
Aliyoumba wote wawili, tajiri na maskini, ni Mungu aliwaumba wawili wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu aliwaumba wawili wote, usimdharau tajiri maskini. Kama Mungu amekubariki na kidogo, Bwana asifiwe. Usimdharau maskini. Bwana asifiwe. Ndipo ukuwe na jina, penda maskini. Ukiwa na kidogo, saidia, mwinue. Bwana asifiwe. Mnaweza kuwa katika familia, ndugu na dada, mmoja amefaulu, mwingine hajafaulu. Bwana asifiwe. Tajiri anamuona huyu mwenye hajafaulu, yeye ndio kila kitu katika maisha yake, anamsaidia kuchunga ng'ombe ni yeye, kupasua kuni ni yeye, hata mpaka kupiga, kwa sababu hajiwezi. Bwana asifiwe. Unende bafaula, si ndio? Bafaula kola kabisa. Na kakana na washe basamangane naye kubela awasi masikini hana chochote. Na muwa namba simu. Ali, bwana, chukua namba yangu. Utakuwa nitakupigia at least sometimes na utanisaidia. Labda anapiga tu simu kumsalamia. Yaani amwambie tu habari yako. Na anafikiria anamuomba simu, anamuomba pesa, hata anadelete yako kwa namba na anatupa huko simu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu alimbariki. Ukiwa tajiri, kuwa na jina. Mtu aseme kama si fulani kunisaidia singefika mahali nimefika. Bwana asifiwe. Kama sio yeye kunijenga, hata anijengee, awe uko navyo, ndugu yako hana, mjengee nyumba, kubali umemjengea. Na wewe nyamaza na uende, jina umepata. Bwana asifiwe. Yes.
Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha,
Yule mwenye ako na akili anaona mabaya na anajificha, lakini
bali wajinga huendelea mbele
bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
wakaumia.
Bwana asifiwe. Mtu mwerevu akiona anaingia kwa shimo, akiona anaingia katika majaribu, anarudi nyuma. Lakini mpumbavu na upumbavu wake anaenda anazama ndani. Bwana asifiwe. Na jina linaharibika. Bwana asifiwe. For example, wanaume wanapenda wasichana wadogo wadogo. Yaani mtoto ambaye ni mtoto wake, mtoto ambaye anamuona ni wa ndugu yangu, yaani mtoto mdogo si ni mtoto wako? Yeah, lakini yeye anaona anaweza kuwa mke wake. Bwana asifiwe. Na anaanza kutembea na yeye, mwisho anampachika mimba. Bwana asifiwe. Ni jina limeharibika ama liko sawa? Uko na mali na hauna, chunga jina lako. Chunga jina lako. Bwana asifiwe. Jina usipolichunga litaharibika. Mwalimu mzuri anatembea na wanafunzi. Jina likipatikana, mwalimu fulani amepachika mtoto mimba. Jina, ako na jina. Huyo mwalimu ako na jina. Unatembea tu umedharauliwa. Yaani penye unapita ni wewe ni topic. Penye unapita sasa kaanja kukenda nende wasiwasi. Hana nguvu tena, anajificha jificha. Na aline mtu kanini bikio paka hunga. Bwana asifiwe. Asioneka. Sujenge tu jina na uonekane na kila mtu. Jenga jina uonekane na kila mtu. Bwana asifiwe. Yes.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana.
Thawabu ya unyenyekevu ni kumcha Bwana. Mche Bwana katika maisha yako, awe wa kwanza. Na yeye akiwa wa kwanza, hivi vitu vyote vitakufuata tu. Bwana asifiwe. Mali yenye tunatafuta hii itakuja tu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mimi nilikuwa chini sana, chini kabisa, yaani mimi si mtu. Bwana asifiwe. Lakini saa hii mimi ni mtu kwa sababu Mungu wangu ni wa kwanza. Bwana asifiwe. Tanguliza Mungu katika maisha yako. Tanguliza Mungu katika moyo wako, awe wa kwanza. Bwana asifiwe. Hata kama bishop atasimama hapa aombe, akuombee jinsi mwalimu amesema, una maombi ya bishop ndiye anafanya kazi na yako.
Bwana asifiwe. Unafanya nini? Bishop akikuombea, endelea na maombi. Kila siku ukiamka asubuhi mwambie Mungu asante kunipa uzima. Unajua sio wengi wako wazima leo. Unajua wamama wamekosa kukuja kwa sababu hawajakuja semina. Msikuwe na shida hapo. Bwana asifiwe. Wameogopa bishop atasema nini? Wacha wewe mwenyewe utafute uso wa Bwana, usiwe unasukumwa. Bwana asifiwe. Unasukumwa mpaka kuomba. Unasukumwa mpaka Sunday kuja kanisani. Mpaka yani mama kanisa akufuatilia, hata akupigie simu, unajua kesho ni Sunday. Bwana asifiwe. Yaani hujui siku ya Bwana ni siku gani. Hauna wakati. Bwana asifiwe. Hauna wakati wako na Mungu. Lakini kama uko na Roho wa Mungu ndani mwako, atakwambia leo ni siku ya Bwana. Wewe mwenyewe ukiamka kwa usingizi unajua tu leo ni kanisani. Bwana asifiwe. Leo ni ushirika. Unaamka asubuhi unajipanga kama mama, unaenda ushirika. Sio kila siku Mama Dorika unaenda ushirika. Unaenda ushirika. Ukumbushwe kila siku. Roho wa Bwana amekufa ndani mwako. Uko tu. Bwana asifiwe. Sababu lazima ukuwe na kiu ya neno la Bwana. Lazima uwe na kiu ya kuomba. Ndio uwe mtu kamili wa Mungu. Yaani hapo umekamilika. Lakini hujui maombi, ni maombi ya bishop inakubeba. Maombi ya bishop ndio inabeba watoto wako. Bwana asifiwe. Siku bishop hayuko, ako Nairobi, unakuja hapa unategemea tu bishop aniombee kwa sababu huomba. Bishop akuombe na hana hayu. Bwana asifiwe. Utafanya namna gani? Utafanya aje? Simu yake imeenda off. Bwana asifiwe. Jua kuomba. Jua kutafuta Mungu. Wacha kusukumwa. Siku kama hii, mtu ako tu nyumbani kwa sababu mvua ilinyesha. Ilinyesha usiku wote. Namna mcha mama usibale. Senja mkanisa lunota. Kwa sababu mvua imenya. Bwana asifiwe. Endelea kulala na Yesu naye akichoka na maisha yako, yako yameisha. Bwana asifiwe. Yes.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima nayo ni uzima.
Thawabu ya unyenyekevu
Kumcha Bwana ni utajiri na heshima nayo ni uzima.
ni kumcha Bwana, ni utajiri na heshima. Utajiri na heshima. Utajiri na heshima. Sio utajiri bila jiheshimu tu. Jiheshimu tu ukiwa mtu mzima. Jiheshimu na utaheshimika. Milele utaheshimika. Jina lako ukipita watakuita tu MCA na kumbe wewe si MCA. Kwa sababu kuna jina. Bwana asifiwe. Yes, jina linakubeba. Huwa tunaenda mahali na bishop, tukifika tu hivi, yaani wanatangaza tu huko Bishop Kongo, Bishop Revival, Bishop amefika. Yaani uko na jina. Bwana asifiwe. Na mwenye hana jina anakuja tu na anaenda kujikalia kwa sababu hajulikani popote. Jenga jina lako. Jenga wewe mwenyewe unajishusha. Uko na jina na unashusha jina lako. Bwana asifiwe. Wacha watu wakutazame, waone huyu kweli ni mtu wa Mungu, huyu kweli ako na jina. Bwana asifiwe. Yes.
Miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu. Miiba na mitego
Miiba na mitego
huwa katika njia ya mshupavu.
huwa katika njia ya mshupavu.
Yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo.
Yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali Unapotunza nafsi yako, miiba na mitego haitakupata.
Nayo.
Lakini miiba na mitego itakupata kwa sababu haujatunza nafsi yako, umejiachilia. Hata vya nabii chichisabe kudharau. Huyo nayo mse, salu mse chata. Ubeba bikoya. Yoya. Bwana asifiwe. Hauna jina mpaka watoto wanakudharau. Unapojiheshimu, jiheshimu, ujue wewe ni nani. Bwana asifiwe.
Mlee mtoto Katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo.
naye
Kama mzazi,
hataiacha hata atakapokuwa mzee.
kama wazazi huwa tunaanguka mtihani kwa sababu ya kulea watoto wetu. Hatuwezi kuwapa watoto wetu mwongozo wa imani. Mtu anakuja kanisani anawacha mtoto nyumbani. Bwana asifiwe. Unajua yenye mtoto aka anafanya? Unajua uko kanisani, ako nyumbani, anafanya vitu zake. Mlee mtoto, umuonyeshe njia ya Bwana. Akiwa mzee hatasahau kuwa Mungu hayuko. Atakuwa tu anajua Mungu ako, na Mungu anatenda, na Mungu anaponya. Bwana asifiwe. Kuna wasichana tu hapa sometimes huwa wanakuja, wamefika wakati wa kuoleka, anakuja na kijana, anaambia Bishop, mimi nimepata kijana. Aya, ama awe kijana hapa, anasema Bishop, mimi nimepata msichana. Bishop akasema mlete tuone. Namleta, Bishop anamuongelesha, na Bishop kumbe anaona hawatakaa, hawataishi. Wewe uko na uhakika umempenda? Bishop, nimempenda mpaka hata nikilala picha yake inakuja. Bwana asifiwe. Yaani nikilala tu ni picha yake tu. Na Bishop anamuuliza tena, kweli kweli umemuona ni yeye? Bishop, yaani zange kwa sasa ni yeye tu anakuja, hakuna mwingine. Kumbe ameona kitu ambacho ametaka kwa huyo kijana ama msichana. Bwana asifiwe. Halafu kwa sababu Bishop atanyenyekea, anaangalia mawazo yako, anaangalia umefocus kabisa. Anasema acha tu mapenzi ya Bwana yafanyike. Bwana asifiwe. Na anaambia mwalimu na deacon utawaombea. Bwana asifiwe. Msichana, nikuibie siri ama kijana, ukiona Bishop anaruka kukuombea, usiendelee na safari. Bwana asifiwe. Usiendelee na safari, katisha safari yako. Mimi niko hapa na vijana mmewaona. Mimi nawaombea tu. Nawaombea tu wakati wao ukifika. Mimi nasema Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Shida nyingine iko hapa. Mtoto ameleta msichana, unamkataa. Analeta msichana mwingine, unamkataa. Mwishowe hana bibi. Nani wa makosa? Bwana asifiwe. Mwishowe msichana anakosa kwa sababu ameleta, ameleta, ameleta. Mwenye analeta ni mubaya. Utataka nani mzuri? Bwana asifiwe. Mimi nitauliza tu Emmanuel ama Paul, umempenda? Nimempenda. Basi na akuje na mwingine hapana. Bwana asifiwe. Na huwa ninawaambia msichana mwenye utaleta na umemaanisha ni mke wako, hautaoa mke mwingine kwa sababu unasema ni mbaya tena. Akuwe tu mzuri kabisa. Na huwa nawaambia wako hapa, hata kama nilikufa, wanaoa wake mmoja mmoja, hata kama nilikufa hawawezi leta shida kwa boma. Bwana asifiwe. Mimi niliapa kwa moyo wangu kwamba sitaishi nikiwa msichana, nikipata mume wangu nitakuwa ni mimi. Hawataleta mke mwingine huko nyuma. Na ulimi una nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ulimi uko na nguvu. Hawataleta mwingine huku unless nimekufa. Ndio nitaalau Bishop kufanya hivyo. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Neno nimesema hivi, sisi neno ndio ninasema. Si hata mimi nimesema katika Matthew 19. Si tulisoma jana. Bwana asifiwe. Mjisomee. Tuendelee mwalimu.
Tajiri humtawala maskini,
Tajiri humtawala maskini,
naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Bwana asifiwe. Ni neno ngumu sana hapa. Bwana asifiwe. Tajiri ni maskini ni mtumwa. Nono kwetu uhake kukubeko navyo tusikuwe watumwa.
Bwana asifiwe. Alafu
Akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
hata wacha tu akopaye. Bwana asifiwe. Kuna siri unaweza ambia mtu, si ndio? Kuna siri tu yako tu ya moyo na unaambia yako mtu, kwa sababu ulimwambia, sasa unakuwa tu mtumwa wake, kwa sababu atakutambua. Sasa huwezi songa, kwa sababu ukisonga tu atanisema. Bwana asifiwe. Si kukopa tu, na tusiwe tunakopa kopa. Bwana asifiwe. Tukikopa tulipe madeni. Deni la kukopa, deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Tusiwe tunakopa kopa tu. Wengine wanakopa tu hapa. Juzi niliwaambia jana, nikasema watu wanakuja kanisa wanataka wamtolee Mungu, na wanapokuja watoe, mtu ametoa maua kama hai, na wewe uko nyuma unamwangalia huyu mtu ni kama ako na pesa, wacha tu nitaenda kumkopa. Bwana asifiwe. Na munda kalao yai nipeko nikopesheko tu 50,000 nitakurudishia. Bwana asifiwe. Si huyu anasema sasa huyu ni mtu wa Mungu, ni mwenzangu. Bwana asifiwe. Wacha nimpatie. Ngana mwasali pa aliwele kamba alinena sehemu watu, kwa sababu akona dawa ya deni ni kulipa. Usipolipa litakufunga, hata kazi yako itafungwa, miradi yako itafungwa, utaendelea, utabaki masikini. Bwana asifiwe. Mtu ametoa kwa moyo na utima kayo msoli alina hoparwa rurusishese akona na vitu yenye anaweza kufanya, lakini kwa sababu amechinyima na amesema wacha nitolee Mungu wangu. Yaani mwenye anatoa hana mipango, hana kazi, pesa zake hazina kazi ya kufanya, lakini ameona atolee Mungu. Jifunze kutolea tu Mungu na ubarikiwe. Bwana asifiwe. Jifunze tu kutolea Mungu na ubarikiwe. Mimi bishop alikuwa amenifunza kitu. Ni bishop wangu nikiwa hapa, ni baba yangu wa kiroho nikiwa hapa, lakini nikitoka gate ni mume wangu. Bwana asifiwe. Tunaanza kuongea yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lango la geti tu hivi ni yetu sasa. Lakini hapa ni mtumishi wa Mungu, ninamheshimu, ninamtii, ni mtumishi wa Mungu, ni baba yangu wa kiroho. Bwana asifiwe. Tumejifunza kuwaheshimu waume wetu. Tumejifunza kuwatii waume wetu. Bwana asifiwe. Kama mama uko hapa na huwezi kuheshimu mume wako, utaheshimu nani? Na ambapo neno linasema yeye ni kichwa cha nyumba. Bwana asifiwe. Yeye alikutoa kwe? Arusha siri ndoa. Bwana asifiwe. Si alitoa? Mimi nikikufa na nitazikwa kwetu kweli? Alitoa kaburi kwetu. Sasa mimi kwa Bwana asifiwe. Liwe liwa. Ne kuna sakini sore rike sasa kiongea. Bwana asifiwe. Mwami afume. Yes. Na waume tunawapenda. Tupende tu. Mama ukimpenda tu ataonyesha sura yake, yani anakuwa soft. Ukimuona skin yake ni soft. Sio nyororo. Bwana asifiwe. Haiwezi kuwa rafu. Ama yangu iko rafu? Iko rafu. Bwana asifiwe. Ukimpenda tu huyo mama hutaona chochote. Jana tukajifunza kwa nini harusi haziko kanisani. Talaka ni mingi.
Bwana asifiwe. Kutokuwa mwaminifu kwa mke wako. Hiyo tu mke wako ataparara, upende usipende. Esikimye wewe ukasori baranga bakuna. Kukundu kutimanga kurikuri embulu. Bwana asifiwe. Usipopenda mke wako na ukawe mwaminifu kwake, atakuwa na hiyo embulu. Bwana asifiwe. Lakini uko na saa mbili ya saa hata sakali leta, lakini ako sawa. Sio lazima akule ndiye anone. Bwana asifiwe. Yeye wewe kumpenda, kumupa amani ya moyo na najali. Pole pole bali makhabirenge sahangau alibalalelo khanere. Bwana asifiwe. Kuna chanzo. Bwana asifiwe. Anape. Sasa wewe ukifanya mke wako aparale sauri yako, watu wanakucheka wewe. Bali mukhali bena ikarabuha, barangile nani? Barangile nani? Barangile ko bali fiti ikarabuha kweli. Bali muha kiriti nikarabu kwa sababu hujampea upe. Bwana asifiwe. Yes, mwalimu.
Yeye apandaye uovu atavuna msiba,
Unapopanda maovu unavuna msiba. Upende usipende, unapofanya maovu, kwanza kwanza, ninapofanya hii jambo, kesho litakapolipuka litakuja namna gani? Najua kuanza kwa neno kuna mwisho wa neno. Bwana asifiwe. Kesho yatalipuka, upende usipende, kesho yatalipuka. Hakuna siri katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Hakuna siri, kesho litalipuka. Wewe khalisa wengine unakolanga sabituko unaona numbona. Bwana asifiwe. Okola sabitu onanumbo muchuli wabasa wa mwabasa babili wakana mwaba wengine okabula sabali oh mahuwasi historia yani imelipuka, na ikilipuka jina limeharibika. Bwana asifiwe. Hauna jina tena kwa sababu story imechange. Bwana asifiwe. Tengeneza tu jina lako baye. Obebi sana wewe, nyuma obebi otonge sorry. Bwana asifiwe. Yes.
na fimbo ya ghadhabu yake itakoma.
Ati
Na fimbo ya ghadhabu yake itakoma.
fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Yaani maisha yako itakoma. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa ukikosa jina, ulikuwa na jina na ukakosa jina, wewe ni mtu tena. Wewe ni mtu. Bwana asifiwe. Wanaume wetu hawa wanafanyanga wamama wanajidunisha. Sasa ukitembea na mtoto mdogo, huyo mtoto mdogo anaangalia mke wako. Oh, tuko level moja. Bwana asifiwe. Tuko level moja. Anadharau mke wako. Sasa mke labda anakuja hapa. For example, mimi vile ninasifu mume wangu. Nasema, oh, wewe anakolanga bye busiru. Nese? Ehe. Ndiye anapaki. Bwana asifiwe. Na yake sifa sifa. Bwana asifiwe. Ni jina. Bwana asifiwe. Ni jina.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa,
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa,
maana huwapa maskini chakula chake.
maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho la haki la ukarimu, yeye huwapa watu wake maskini chakula, anawalisha. Bwana asifiwe. Huwa naona bishop hapa akisema Christmas leo nitaona wamama wajane na wenye hawajiwezi. Si wanafanya hilo, ni jicho la ukarimu. Bwana asifiwe. Tupigie bishop wetu makofi kwa sababu ako na jicho la ukarimu. Bwana asifiwe. Amen.
Mtupe nje mwenye dharau, na ugomvi utatoka.
Mtupe nje.
Naam,
Rudia.
mtupe nje mwenye dharau, na ugomvi utatoka.
Mtupe nje mwenye dharau.
Naam,
Hata kama hapa kuna mtu mwenye ako na dharau, na atupe wapi?
nje.
Kwa Kwa sababu
Fitina na fedheha zitakoma.
Fitina na fedheha vitafanya nini? Bado Revival kuna mtu ako na fitina hapa? Ako? Bado kuna mtu wa fitina? We, Bwana asifiwe. Neno linasema atupwe na ugomvi utako. Tusimame. Tupate wimbo tende mbele za Bwana.